لا حول ولا قوة إلا بالله هو الرب الأعلى.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillahi ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada wa rahma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ima tukiwa katika darsa yetu ahamiyatu dua, umuhimu wa dua, kipindi ambacho kinakueleza asrari alqur'ani wa asma'illahi alhusna, siri mbalimbali za Qur'ani na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyokuwa mazuri. Na katika siku ya leo tutaelekeza dua ambayo itatanguliwa maneno kwa sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Subhana. Neno Subhana ni sifa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ametakasika. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaifungua dua yetu hii katika surati Israil. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kwa maneno katika surati Isra baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Allah anasema subhana alladhi asra bi'abdihi layla min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahu alazim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya kwanza katika surati Isra ametuelekeza maneno yaliyo katika idadi ya maneno takriban 21 yaliyo katika herufi 93. Katika hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifungua aya kwa harfu sini yenye idadi ya 60 na akafunga hii aya kwa harfu rau yenye idadi ya 200. Ameanza kwa kusema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye amempeleka mja wake katika sehemu ya usiku kutoka msikiti mtukufu wa Makkah al-Mukarrama kuelekea katika msikiti wa Baitul Maqdis Al-Aqsa katika ardhi ya Palestine. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema tumefanya haya ili tupate kuonyesha dalili na ishara zetu. Hakika yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kusikia na ni mwingi wa kuona. Ana uwezo wa kusikia na ana uwezo wa kuona. Sifa hizi mbili ndizo ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafungia katika hii aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya ameanza kwa maneno subhana, anaonyesha uzito wa jambo analotaka kulieleza. Alladhi asra bi'abdihi laila, kwa kule kumchukua na kumsafirisha mja wake kutoka katika ardhi ya Maka katika msikiti mtakatifu wa Makkah al-Mukarram na kumpeleka katika msikiti wa Aqsa ulioko katika ardhi ya Palestine. Katika mambo tunayojifunza hapa, safari yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kuelekea mbinguni ilianza katika ardhi ya Maka na haikuanza katika ardhi ya Madina wala mji mwingine wowote, lakini katika hii safari ya ardhini ilikomea katika ardhi ya Palestina. Tunapoitaja ardhi ya Palestina hatuhitaji bure bure, tunahitaja kama ardhi yenye chimbuko na Uislamu, kama ardhi ambayo ina historia pana katika Uislamu. Na safari yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akielekea mbinguni kwa ajili ya kukabidhiwa swala, alianzia safari ya ardhini, na safari ya ardhini Alianzia msikiti wa Maka akakomea katika msikiti wa Baitul Maqdis iliyoko Palestine. Hii ndiyo safari ya ardhini. Na baada ya kufika Palestine pale Masjidul Aqsa, ndiyo akaianza safari ya kuelekea mbinguni kwa ajili ya kwenda kupokea ibada ya swala. Palestina hii ambayo tunahitaji hapa ni ardhi ambayo imekuwa ikisukumwa sukumwa na watu wake wamekuwa wakinyanyasika, watu wake wamekuwa wakipigwa, watu wake wamekuwa wakionewa, watu wake wamekuwa wakiuliwa siku baada ya siku. Na sasa tumeshuhudia mambo makubwa, watoto wakiuliwa, watoto wadogo kabisa wakihangaika, watu wazima wakihangaika, wajawazito wakihangaika. Mashambulizi wanayofanyiwa Wapalestina yanakwenda mpaka katika maeneo ambayo katika vita hayaruhusiwi kushambuliwa, lakini Wapalestina wanashambuliwa mpaka katika mahospitali. Yani aliyoko hospitali amekwenda kwa dharura ya maradhi, hawezi kula, hawezi kunywa, na bado anashambuliwa akiwa katika mazingira kama hayo. Haya ni mambo ya kutisha, haya ni mambo ya kusikitisha. Palestine ni mahbatul wahi, mahbatul anbiya. Palestina ni chimbuko la wahai wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyopeleka kwa mitume, lakini pia ndiyo chimbuko la manabii. Baadhi ya manabii wamezaliwa Palestina, baadhi ya manabii wameishi Palestina, baadhi ya manabii wamefika Palestina, baadhi ya manabii wamefishwa na kuzikwa Palestina. Palestina mahbatul anbiya, na ndio maana tunaitaja kwa dhulma wanayofanyiwa, na yataka Muislamu akae kitako walau kuwaombea dua ndugu zetu hawa kwa hali ngumu wanayoipitia katika nchi yao. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, kipindi ambacho tunaeleza asrari al-Quran wa asma'illahi al-husna, na leo katika siri ya Qur'ani tunaishi katika surati Isra, sura ya 17 aya ya kwanza. Subhana alladhi asra bi'abdihi layla min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Al-Aqsa ambayo imekuwa ni baraka, ni sababu ya kutia baraka vilivyomo pembezoni mwake. Al-Aqsa ni katika ardhi takatifu na vilivyoizunguka msikiti wa Aqsa vimepata baraka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Linuriyahu min ayatina, ili tupate kuonyesha ishara na dalili zetu. Innahu huwa samiun basir. Kwa kila kinachoendelea, safari ya mtume kutoka Maka kuelekea msikiti wa Aqsa Sharif ulioko katika ardhi ya Palestina, innahu huwa samiun basir, ye Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, ye Mwenyezi Mungu ni mwenye kuona. Na kwa kila dhulma wanayofanyiwa, na kwa kila ubaya wanaofanyiwa, na kwa kila mauaji wanayofanyiwa, innahu huwa samiun basir, ye Mwenyezi Mungu ni mwenye sifa ya kusikia na ni mwenye sifa ya kuona. Ndugu yangu katika imani, katika darasa yetu ya leo tutakuelekeza dua nzuri ambayo utaisoma na pia itumike dua hii kama fursa ya kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kueleza shida zetu, lakini pia katika kueleza matatizo yanayowakumba ndugu zetu katika imani walioko Palestina. Uradi wetu wa leo na dua yetu ya leo, Subhana alhayy alladhi la yamut, ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye yuhai wala hana sifa ya kufa. Ni uradi mkubwa sana. Subhana alhayy, ametakasika Mwenyezi Mungu aliyekuwa hai, alladhi la yamut, ambaye hana sifa ya kufa, Allah jalla jalalu. Uradi huu ni katika uradi ambao wenye siri kubwa. Mwenye kusoma uradi huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtilia wepesi, Mwenyezi Mungu atampenda, Mwenyezi Mungu atakuwa karibu naye, Mwenyezi Mungu atamkidhia haja yake, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kuelekeza moja miongoni mwa adhkari zenye kutanguliwa na maneno subhana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza faida na uzito wa hali ya juu, akasema kalimatani khafifatani fil lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila arrahmani subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim.
Maneno mawili mepesi yakitamkwa katika ulimi, lakini mazito yakitiwa katika mizani, anayapenda Mwenyezi Mungu mwingi wa rahma. Maneno haya subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. Imetanguliwa dua hii kwa maneno subhana, kama tulivyonukuu katika aya subhana alladhi asra, na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelekeza dua subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim. Lakini leo tutakuelekeza uradi utakaousoma ala alaqallu mara 1398 wa in ala, au unaweza ukasoma zaidi ya hapo pasi na idadi, na unaweza ukaisoma siku yoyote, muda mzuri, muda baada salatu alfajiri. Isome dua hii baada salatu alfajiri. Na hii dua haina siku maalumu ya kuanza, siku yoyote utakayojaliwa unaweza ukaianza. Na dua hii ina siri kubwa mno. Allahu akbar! Ukitamka maneno haya subhanal hayy alladhi la yamut, subhanal hayy alladhi la yamut, ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye yuko hai wala hana sifa ya kufa. Yasome haya kwa kadiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyokujalia. Na uradi huu una siri kubwa. Tunajifunza katika visa vya watu wema waliotangulia. Mmoja katika watu wema Al-Imamu Malik bin Anas, Imamu Darul Hijra, imamu aliyepata kusomesha ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imamu aliyepata kuswalisha katika mihrabu ambayo aliyopata kuswalisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na alifanya mengi mazuri. Alikuwa ni mtu mwema, alikuwa mcha Mungu, alikuwa ni mtu wa kuchukulia mfano katika maisha yake. Imam Malik bin Anas, walikubaliana ulama katika ardhi ya Madina, la yufta wa Malik fil Madina, pasitolewe fatwa yoyote ya kidini hali ya kuwa Imam Malik yumo ndani ya ardhi ya Madina, kwamba aitwe, aelezwe, ashirikishwe, tupokee rai zake, tusikilize mawazo yake. La yufta wa Malik fil Madina, pasitolewe fatawa yoyote ya kidini hali ya kuwa Imam Malik yuko ndani ya ardhi ya Madina. Imam Malik bin Anas baada ya kufa kwake, wale akaribi wake miongoni mwa nduguze na wale familia na wanafunzi walipata kumuotaota mara kadhaa. Mmoja katika watu waliomuota Imam Malik, wa huwa ala halin hasana, akiwa yeye katika hali iliyokuwa nzuri, wa rawdatan hania, na akiwa katika maisha mazuri, akiwa katika bustani yenye raha, amekaa kwa furaha, hana wasiwasi wa aina yoyote, mtu ambaye ana kila hitajio la maisha yake. Akawa anamuuliza Imam Malik, ya Imam, ni jambo gani limekufanya umekuwa katika hadhi na utukufu kama huu? Imam Malik bin Anas radhiallahu ta'ala anhu akawa anamwambia yule mtu, adhikri kuntu uraddiduhu, ni dhikri ambayo mimi nilikuwa nikifanya ni uradi, nikisoma mara kwa mara katika maisha yangu. Anasema Imam Malik bin Anas, na huu uradi marwiyu an Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu, ni katika upokezi niliopokea kutoka kwa mmoja katika wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Sayyidina Uthman bin Affan. Kana idha raa janazatan, yeye alikuwa na uradi pindi anapoliona jeneza, mwili umebebwa kwa ajili ya kupelekwa kwenda kuzikwa, Sayyidina Uthman alikuwa akisema subhana alhayy alladhi la yamut, ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye yuko hai wala hana sifa ya kufa. Imam Malik bin Anas anasema nikajifunza kutoka kwake sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Uthman bin Affan, nikayapokea maneno yale nami nikawa nimedumu nayo, nikawa nayasoma mara kwa mara, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaniwafikisha kuwa sehemu ya uradi wangu. Anasema Imam Malik bin Anas, Imamu Darul Hijra, anatuhadithia mimi na wewe akiwa katika kueleza habari ya kupokea uradi huu kutoka kwa Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu, Anasema falamma qadimtu ila rabbi, basi wakati nilipotangulia kufika kwa Mola wangu, kwa maana baada ya kufa kwangu na kurejea kwa Mola wangu, qala liya, akasema Allah jalla jalalu kuniambia mimi, ya Malik, anta alladhi kunta tadhkurni qailan, e Malik, wewe ndiye ambaye umekuwa ukisoma uradi ukinitaja taja mara kadhaa, hali ukisema subhana alhayy alladhi la yamut, ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye yuko hai wala hana sifa ya kufa. Wa ana alhayy alladhi la yamut. Allahu akbar. Wa ana alhayy alladhi la yamut, na mimi ndiye ambaye niko hai wala sifi. Mwenyezi Mungu anamwambia Malik bin Anas, imamu Darul Hijra. Allahu akbar. Lakini cha ziada Mwenyezi Mungu akamwambia Imam Malik bin Anas, laqad raditu anka ya Malik, hakika nimeridhia, nimekuwa radhi kwako wewe ewe Malik, kwa kile ambacho ulichodumu nacho, kwa kile ambacho ulichokishikilia ukakisoma katika maisha yako nacho. Subhana alhayy alladhi la yamut, ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye hana sifa ya kufa. Ndugu yangu katika imani, katika darasa yetu ya leo tunakuletea hadia, zawadi ya dua hii, subhana alhayy alladhi la yamut, ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye yuko hai wala hana sifa ya kufa. Na wale wanaoendelea kufanya dhulma katika ardhi ya Palestine, kuwanyanyasa ndugu zetu walioko Palestine, hata mataifa ambayo yanapigania haki za binadamu yamepiga kimya kabisa, tunasema subhana alhayy alladhi la yamut, ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye yuko hai wala hana sifa ya kufa. Isome dua hii ndugu yangu katika imani, kwa jambo lako lolote, kwa shida yako yoyote, ala alaqallu 1398. Isome kwa uchache huo, lakini ukiweza ifanye zaidi ya hapo, pasi na idadi, fanya kuwa ni uradi wako kusoma mara kwa mara. Kwa idadi utaisoma kwa muda wa siku 7, na ukiweza unaweza ukaendelea maisha yako ukawa unaisoma, kwani ni katika maneno mazuri yatakayokukurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuzipata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kama nilivyokueleza katika kisa cha Imamu Malik bin Anas, Imamu Darul Hijra. Baada ya kuyasema haya, katika darsa yetu ya leo tutayakariri maneno haya takriban mara 7 kwa witri, kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mwenye kuisikiliza darsa hii naye ayakariri kuyasoma pamoja nasi mara 7, na inshallah tutapata kufunga kwa dua kwa kuwaombea ndugu zetu walioko Palestine. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Subhanal hayy alladhi la yamut. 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 Bismillahir Rahmanir Rahim. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Amin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Amin. Wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Amin. Wa naqqis a'da'aka wa a'da'a ad-din. Amin. Allahumma astur ikhwanana fi Palestine. Amin. Allahumma ihfaz ikhwanana fi Palestine. Amin. Allahumma ansur ikhwanana fi Palestine. Amin. Birahmatika ya Aziz ya Ghaffar. Amin. Birahmatika ya Arhamar Rahimin. Amin. Allahumma adada khalqika. Amin. Wa ridaa nafsika. Amin. Wa zinata arshika. Amin. Wa midada kalimatika. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qabul bijahi rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mpenzi mtazamaji, niendelee kukuomba usubscribe channel yetu kwa ajili ya kuyapata mengi yanayojiri katika darasa zetu.
Lakini pia uingie katika ukurasa wetu wa Facebook kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment. Uingie katika ukurasa wetu wa TikTok kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na uingie katika ukurasa wetu wa Instagram kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment. Na kufanya hivyo ni kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man dalla ala khairin kafailihi, yule ambaye mwenye kusaidia katika jambo la khairi ni kama aliyefanya. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لا حول ولا قوة إلا بالله ويا نعم المولى.